Kwanza ninawasalimu kwa jina la Yesu na nawatakia heri nyingi katika mwaka huu wa 2000, mwezi huu wa 7. Mungu akutangulie kwenye kazi ya mikono yako. Mungu akuepushe na kila shari, akupe akili yenye wepesi wa kujua mambo yajayo, akupe akili yenye wepesi ya kujua hatari zilizojificha lakini zinakuzunguka, zimejificha lakini zinakuzunguka. Kama leo nimesikia kisa kimoja cha ajabu, binti mmoja wa kazi Kiwanga kule amenyonga mtoto, mambo ya kusikitisha. Kwa hiyo Mungu akuepushe na mambo kama hayo na mengine mengi tu. Na mambo matatu. La kwanza ni kumshukuru Mungu sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ambavyo wametuongoza kwenye mapambano dhidi ya corona, na sasa corona katika nchi yetu kwa kiasi kikubwa imezoofika. Atukuze Mungu aliyempa rais wetu jasiri na hekima ya kutokuwafungia Watanzania ndani na kuwaomba Tanzania na kutokufunga nyumba za ibada. Na yeye mwenyewe katikati ya wakati mataifa mengine wanazuia watu kwenda kusali, yeye akafanya kazi ya Mungu, akahimiza watu waende kusali, akiwaomba maimamu na mashehe wasifunge ibada, maaskofu na wachungaji wasifunge ibada, na akitamka wazi kwamba corona tutaishinda. Kwa kweli kwa kiasi kubwa imezoofika, na bado mimi nazidi kuwa na miujiza ya Mungu kwamba ujue ukitoa mipaka Kenya tuko jirani sana. Tuko jirani sana. Saa moja tu au mawili toka pale Namanga huko Nairobi. Nchi ambayo kila siku kama jana peke yake wameongezeka wagonjwa 307. Waliokufa zaidi ya 5,000 tangu corona imeanza. Watu hawasali na shughuli nyingi za kiuchumi zimesimama. Lakini maajabu ni haya, kama ile maajabu yalitokea wakati ule, wakati wa nzige. Nzige walitembea Kenya na Uganda, kufika Tanzania wakasema inaonekana nzige wataingia sehemu za Same kadhalika na kadhalika. Lakini nzige waliishia mpakani, mpaka wa Tanzania na Kenya, hawakufika Tanzania. Hayo ndio maajabu ya Mungu, kwa ambavyo anawapenda Watanzania sana. Na wakati wote anasema Watanzania wana Mungu hao, wana nguvu za asili Mungu aliwapa. Wakiamua mambo yao kwa umoja wao na kwa undugu yao wao, huwa yanatokea, huwa yanakuwa. Kwa hiyo katika hilo namshukuru Mungu sana na namshukuru sana rais wetu. Lakini pia tunasema tusibweteke, tuendelee kutimiza zile kanuni ambazo Wizara ya Afya imesema. Hata wenyewe waliotangaza kwamba kuna corona watakaposema ugonjwa wa corona umeisha, japo wametushauri kwamba tujifunze kuishi na ugonjwa huu, na pia tusibweteke tukasahau kwamba pia kuna malaria bado ipo, tusahau bado kuna HIV, ukimwi bado upo, tusahau bado kuna kansa na magonjwa mengine mengi, TB na kadhalika na kadhalika, tusisahau. Tuendelee kulalia neti. Vile vile. Tuendelee kunywa maji safi ili kuepuka kipindupindu. Tusisahau tukazingatia tu corona, tukasahau bado kuna maradhi mengine. Na Mungu wa mbinguni awasaidie sana. Nyie ndio watu ambao moyo wangu nawapenda upeo wa Tanzania. Ni ngumu sana kujua yaliyo moyoni mwa watu, moyoni mwa mtu. Lakini nasema kwa dhati, mifupa ya mama yangu mzazi aliyenizaa igeuke. Nasema nawapenda sana Watanzania. Sana. Sana. Na ndio maana Nimetumia ujana wangu wote kuishi kwa ajili yao na kuambia njooni kwa Mungu, maana kitu chema umpaga mwenzako. Nikajua jambo jema ambalo ndawapa Watanzania ni injili isiyogoshiwa, injili iliyo hai, injili ya kweli ya Yesu wa Nazareti. Ni kueleza habari ya Torati ya Moses, ya Musa, ni kueleza habari ya Zaburi ya Daudi mfalme, habari ya Injili ya Mathayo na Luka na kadhalika na kadhalika, na mengine mengi tu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hilo naona tuishi hapo. La pili, hakuna kitu ambacho kwa kinaniumiza moyo sana kusikia nchi yangu ndio nchi ya pili duniani kwa umaskini. Nilikuwa najiuliza, hivi hata Malawi wanatuzidi? Thailand wanatuzidi? Hata Ufilipino wanatuzidi? Naona kuna vinchi vile kule Asia maskini kweli kweli. Sisi nchi ya pili kwa umaskini duniani. Nilikuwa nasikia unyonge sana, unyonge mno. Lakini tukio la juzi la Benki ya Dunia kutangaza kwamba Tanzania sasa imeingia kuwa nchi yenye uchumi wa kati, kwangu ni kama nimekunywa maji jangwani. Neno hilo kwangu limekuwa ni kama kivuli wakati wa jua kali, wakati wa hali. Neno hilo kwamba Tanzania sasa inahesabika kama ni nchi ya uchumi wa kati imekuwa ni chakula wakati wa njaa, ni jibu la muhitaji. Alisema Simeon kitabu cha Luka, baada ya kumuona Yesu amezaliwa, kaletwa hekaluni. Ukisoma Luka mlango wa 5 pale Yesu amepelekwa hekaluni. Injili ya Luka mwanzo kule kuanzia 2 na kuendelea huku mlango wa 2 na kuendelea. Aliingia kwa halaiki hekaluni Simeoni, alionywa na Roho kwamba hutakufa mpaka umemuona mkombozi wa Israeli. Akaenda pale hekaluni akamuona mtoto Yesu. Alipomuona akasema, sasa inatosha, bora macho yangu yamuona Masia, inatosha. Maana hata kama nikifa leo sintokufa kihoro, maana nimemuona, nimeuona ukombozi wa Israeli. Nami nasema nimefurahi sana, hata kama nikilala leo, nikienda katika ulimwengu wa wafu, ulimwengu ambao baba zangu walionitangulia mbele ya haki wamelala, nitawaambia nimeacha Tanzania, ile nchi ambayo ilikuwa inaitwa duniani ni maskini, iko katika fungu la nchi maskini, nimeacha imepaa, imekuwa ni nchi ya uchumi wa kati. Maajabu yako hapa. Kama nchi tulijua kwamba tunakwenda uchumi wa kati, tukijua kwa sababu ya madini, kilimo na gesi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini hatukufahamu tutakwenda uchumi wa kati kwa haraka kiasi hichi. Maana mipango yetu, malengo ya nchi ilikuwa ni mwaka 2005, 2025, yani miaka mitano tangu sasa. Sasa imekuwa maajabu kabisa. Nimesema hakika mwaka huu ndio ni mwaka ambao nimekuwa nikiusema, mzee wa upako, Caterpillar Supercharge, kwa mwaka huu ni mwaka wa viwango, kwenda viwango vingine. Kama tai, ndege anaona mara 7 mbali kuliko binadamu, ndege ambaye wakati wa dhoruba kali sana ya mvua, ya upepo mkali wa kisulisuli, wakati ndege wengine wanaingia kwenye viota wanalala, wanaogopa ile dhoruba ya upepo, tai huwa ndio anaongeza nguvu ya kuruka. Utakujua tai anaruka, ana uwezo wa kuruka, msubiri wakati wa dhoruba, wa tufani ya bahari, ndio tai anachomoka. Aha. Aha. Sasa nasema wakati wenzetu wengine, hata majirani zetu tu, nitawataja japo si vizuri, wa Kenya sijui wa nani, chumi zao, nchi zao kiuchumi zinazoofika. Tanzania tunatangazwa na Benki ya Dunia kwamba tumeingia katika kundi la nchi ambazo zina uchumi wa kati. Sasa tusibweteke tukafikiri hela kwa sababu tumekuwa uchumi wa kati kwamba hela sasa wanatuletea nyumbani, ndio tufanye kazi kwa bidii. Wanaolima walime kwa bidii, maana kwa jasho, maandiko yanasema utakula kwa jasho lako. Watoto wanaosoma tangu la kwanza mpaka university, wasome kwa bidii. Manesi wanaotibu wa Tanzania na madaktari watibu wa Tanzania kwa bidii, maana umma huo wa Tanzania ndio nguvu kazi. Hii inaitwa rasilimali watu. Tuhakikishe Watanzania wetu, ndugu zetu, wanakuwa na afya njema. Wanaolinda mipaka ya nchi yetu, JWTZ, jeshi la wananchi, jeshi la kizalendo, Jeshi la nidhamu ya ajabu, Na asiyejua sifa ya JWTZ, makamanda wetu hawa wapiganaji wanaokesha wakilinda mipaka ya nchi, walinde mipaka ya nchi barabara barabara barabara. Jeshi la polisi wanaolinda raia na mali zao, bam bam. Kila moja, sekta madini, sekta utalii, bandari zetu zile zote, Mtwara, Dar es Salaam, tuchape kazi. Wabunifu wa mbalimbali katika sayansi na teknolojia tuwasapoti, na Mungu azidi kuwapa akili yenye afya, mbuni mambo makubwa kabisa kabisa. Tunakoenda ninaamini niwe nimekufa au nikiwa hai, tutafika na Mungu atusaidie. Sasa hapo ilikuwa inaumiza moyo sana. Nchi kama Kenya tunawazidi kila kitu. Nchi yetu kubwa ni katika nchi kubwa Afrika, Tanzania imo. Nadhani Kongo ndio mataifa makubwa, yani kwa maana ye mpaka yake. Sina nchi gani kule juu? Si Sudani kuna nchi kama 3 4 zinatuzidi au 5, lakini Tanzania ni miongoni mwa nchi kubwa. Ukichukua Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda bado hazifikii ukubwa wa Tanzania. Na tuna rasilimali nyingi zaidi ya nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Lakini unasikia eti Kenya ni nchi ya uchumi wa kati. Ilikuwa inaleta msononeko mkubwa sana kwa kila mtu anayependa nchi yake. Hufurahi kwamba kwa nini tuna milima mrefu katika Afrika huko hapa? Kwa nini bandari bora ziko hapa? Kwa nini tuna ardhi nzuri kabisa ya kilimo? Kwa nini tuna madini ya kila namna hapa? Kwa nini? Hapo ndipo ambapo nampigia saluti JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo nasema bwana mkubwa, Mungu akubariki sana. Tena Mungu akulinde wewe. Tena Mungu akuhifadhi. Maombi yote ya baba zetu walioomba tangu kuweka misingi ya dunia ya kufunike mheshimiwa, yamfunike mheshimiwa rais wetu JPM John Joseph Magufuli. Sala zote za mapadri, za mashehe, za maimamu, hata za machifu. Machifu, kuna machifu wanaomba kwa ajili ya nchi. Usisahau imani ya mtu. Machifu nao wenyewe wana sehemu tena kubwa tu. Hakuna nchi duniani inapuuza machifu afu nchi hiyo ikaendelea. Maana kupuuza machifu ni kupuuza utamaduni wa nchi yako. Ndio, lazima madua za machifu zile wanazoomba kwenye milima ile zimfunike rais wetu. Kila mtu ahakikishe rais analindwa katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Hawa wengine hawa vyombo vya dola vitamlinda kimwili, lakini kiroho pia alindwe rais wetu na maombi, yeye na serikali yake. Maana Mungu amemtumia rais wetu kutufikisha hapa. Alisimama JPM kama nabii. Yeye ndio rais wa kwanza Tanzania kukataa kwamba nchi si maskini. Alikuwa apingana na marais wale waliomtangulia. Kila mtu huja, kila wanasema kila mtume ana zama zake na kila mtume anakuja na kitabu chake. Yeye amesema nchi hii si masikini. Nchi hii inaweza kufadhili mataifa mengine. Na akachukua hatua. Wakati wa Malawi pale wampata shida mafuriko, alipeleka ufadhili wa madawa kule Malawi. Lile shirika la madawa Tanzania inaitwa MSD. Malori pale akaingia pale Malawi kutoa msaada wa madawa toka Tanzania. Ndio. Kwa hiyo, na ndio maana mimi nashauri hivi Watanzania, kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwanza uchaguzi wetu uwe na amani na utulivu. Mtu yoyote atakayetaka kutumia uchaguzi huu kuvuruga nchi hii, kuleta chuki, kuleta kuondoa utulivu na amani kwa sababu ya uchu wake wa madaraka, kwa sababu anataka ubunge, sio anataka urais, nasema tusimpe kesho, msimwazime kesho. Hatuwezi kubali Watanzania milioni 30 au milioni 10 au milioni 5 wapate tabu kwa ajili ya uchu wa madaraka wa mtu mmoja au kikundi cha watu wachache. Haitawezekana, haitatokea. Msimpe kesho.
Wakati wote wa Tanzania wote, kwa dini zenu, kabila zenu, rangi zenu, wakati wote muwe wakali kuhusu amani nchi yenu kama nyati aliyojeruhiwa. Ukimchekea nyani utavuna mabua. Ndio. Kwa uchaguzi uwe na amani, uchaguzi uwe na utulivu, uchaguzi uwe huru na wa haki. Basi. Lakini najua nyoyo za Watanzania wengi zinapenda rais wetu aendelee muhula huu wa pili. Na kimsingi nyoyo za Watanzania zimeshampitisha Magufuli kwa 99%. Nyoyo za Watanzania. Hiyo hali hiyo itasababisha Watanzania wengi wasiende kupiga kura. Sasa huyu anatosha. Usiseme tu kwa maneno. Kama umejiandikisha, nenda kaweke kwa sanduku la kura, kampe JPM kura ya ndio. Apate rais kura, yani ashinde kwa kishindo, ushindi wa tsunami. Hata mwenyewe ashangae. Tuzilishe wazi kwamba mheshimiwa, tunakupenda sana, tunakuamini sana, tunakuheshimu sana. Wewe kwetu ni tunu, ni zawadi kutoka kwa Mungu mwema, Jehova Shama Elohim. Ndugu zangu Waislamu wanasema wewe ni tunu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, Mungu mtukufu. Wewe mheshimiwa rais. Samahani, naongea na wewe. Nifikiri naongea na rais. Kwa hiyo tufanye hivyo, tumpe kura nyingi sana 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 sana. Wakati tume inatangaza matokeo yake pale ya urais, hata yeye na wasaidizi wake waulize kwamba hizi wewe wenyewe tume ya uchaguzi, hii kura ni kweli au mmeniongezea zingine? Pia mheshimiwa rais, ni kweli, ndio umma umesema hivyo, na naamini hizo kura tukienda kumpigia rais kura atapata kura hivyo hivyo, sina mashaka hata kidogo. Na mnajua mimi sio nabii, lakini wanasema una nsorori. Nabii huwapangi kutabiri, roho tu ya unabii na kujaga usorori, una nsorori. Na nyinyi mnajua mimi ni chifu. Na uwezo wa kuona mambo ya kesho, ila mimi sio nabii. Na ile kuona kesho sio mpango, anapanga kesho ndaona, naonyeshwa kesho njoni kutabiri, una kule ni utapeli tu. Roho ya kujua ya kesho ni kuna mambo mengi, sifundishi mambo ya kuona yaliyofichika. Lakini mjue mzee Upako asema sio nabii, yeye ni mchungaji. Yeye ni chifu Mwasandobe, mzaliwa wa Iringa, Nsorori. Kwa sasa kama hujui maana Msorori, kauliza Wanyakyusa Nsorori maana yake nini? Watakwambia Msorori maana yake nini? Haya. Kwa hiyo maajabu ya serikali ya JPM John John Magufuli ni nchi kuipaisha. Sasa mimi ningeomba wachumi tokeni hadharani, mwende TBC, wachumi toka Benki Kuu, wachumi toka Wizara ya Afya, mwende kwenye vyombo vya habari. Waambieni wa Tanzania faida ya kwenda uchumi wa kati ni nini? Kama nchi inapata faida gani kwenda uchumi wa kati? Mimi kwangu ile tu kwamba nchi sio nchi maskini tena, iko uchumi wa kati. Kwangu ni shukrani. Nilikuwa nasikia kichefuchefu naposikia Tanzania ni nchi maskini. Katika nchi maskini duniani, tena ya pili kwa maskini duniani. Nilikuwa nasikia vibaya sana. Hasa nikiangalia milima yetu ile yenye rutuba, nikiangalia mbuga za wanyama. Tanzania ni nchi ya 4 duniani, kuwa ya pili duniani kuwa na vivutio vingi vya utalii kutoka Brazil. Afu tunaambiwa sisi eti ni nchi maskini. Ilikuwa inanikera sana. Sasa wachumi toka Wizara ya Afya, toka Benki Kuu, mwende kule kwenye vyombo vya habari. Hiyo itafanya Watanzania kwanza wafanye kazi kwa bidii. Mimi naamini kama nchi iko vizuri kiuchumi, uwekezaji wa serikali kwenye sekta ya kilimo ambayo imeajiri Watanzania wengi utakuwa mkubwa. Na imani ya mataifa ya mashirika ya misaada na mikopo duniani itaongezeka. Nadhani. Lakini pia vitu vingi vitafanyika. Na ukiwekeza katika kilimo, maana wananchi watalima kule kwa mikopo, watapata mikopo kutoka benki ya kilimo, mikopo ya pembejeo na nini na nini na nini, watalima mazao ya kilimo ambayo huko sasa ndio tunaimba ule wimbo Tanzania viwanda. Kwa yale vitu vile kutoka kule kwenye mashamba, pengine pamba inapelekwa viwandani inachakatwa pale tayari kwenye maroboti yanakuwa nguo kadhalika. Nakuja kule nyanya zile tunaweka kule kwenye package. Ndio. Vitu mbalimbali mbalimbali mbalimbali. Tuna soko kubwa la matunda Ulaya sasa. Ndugu zangu wa Lushoto kule watalima kilimo cha mboga mboga kupeleka Ubelgiji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zile fedha zinakwenda kule chini kusaidia umma. Kama vile watu wanasema Magufuli amenunua ndege, atapanda nani? Wakipanda zile ndege hivyo zinaleta hela, hela inakwenda kwenye mfuko wa serikali, hazina. Alafu pale serikali inagawa shule nini nasema ile elimu bure, nini na nini, madawa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa mimi ni mhubiri, mimi ni mwana sosiolojia. Nyinyi wachumi mwende mfafanue faida. Hiyo itafanya Watanzania wapate moyo wa kumshukuru Mungu. Wakikaa tu kimya wakati Mungu amfanya muujiza kama huu. Sio vizuri. Mwafungue Watanzania macho faida za kuiacha hiyo. Na imestawi sana. Hata maana ya utume watu hawajui. Lakini mitume tu. Hata maana ya unabii watu hawajui. Wamekopi kopi na kupesti Nigeria huko basi. Si mitume si manabii. Utume wao hauna vigezo vya kibibilia, hamna kabisa. Unabii wao hauna haukizi vigezo vya Biblia. Zaidi ya kudanganya tu watu. Wengine wanaweka hata ilizi kwenye nyumba za watu, baadaye wanatoa nabii akatilize ameweka mwenyewe na wasaidizi wake. Mambo tu ya ajabu ajabu, mambo ya ovyo yanafanyika kwa mitume na manabii. Lakini Waislamu hilo walikataa kwa yule mtu alikuwa kule Kibaha na kimya mpaka leo. Maimamu na mashehe muendelee hivyo hivyo tu kusimamia heshima na misingi ya dini, na Mungu atawalipeni. Kwa hiyo hawa waigizaji wa Tanzania hilo ndio limewazuia. Hautasikia hata siku moja mwigizaji wa Tanzania au wa comedy au hizi serious wanaigiza si msikitini kuna madawa ya kulevya, si shehe, si kafanya nini, hautasikia. Hata wakiigiza filamu kuhusu Uislamu, inaanza mtu mmoja alikuwa Muislamu ameasi kadhalika na kadhalika, baadaye akaja akatubu akawa Muislamu sawa. Lakini baadhi ya waigizaji wa Bongo Movie fahari yao ni kuziaki Ukristo, si maaskofu feki, mama tukufu ambao sisi tunatumia kumwomba Mungu, tunaimba Mungu yu mwema, wao wanaimba kwa kiigiza. Anayeigiza ni mchungaji mwovu, ana mke haona maana mke wake. Yaani Ukristo Bongo Movie baadhi yenu mmeuchafua sana. Mungu mmemsiaki sana, bado mnaendelea. Miongoni mwa sababu ya Bongo Movie kuyumba hapa Tanzania ni makufuru mnayoyafanya kuhusu mama tukufu. Mambo ya kuigiza nyinyi wachungaji, sijui mko ibadani kila siku, comedy ni kutukana tu Kristo, ni kutamka haleluya. Biblia inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mmetaja haleluya bila sababu kwa kuziaki tu Kristo. Mmeimba nyimbo za kuabudu kwa kuziaki tu Kristo. Na mbaya sana, wachungaji na maaskofu mmeshiriki dhambi ya hao wahuni kwa kuwapa makanisa wakaigiza picha zao za kipumbavu. Na waomba sana, naomba baraza la maaskofu TEC, PCT, CCT, msiruhusu tena makanisa yatumiwe na hawa vijana wahuni hawa kuchafua Ukristo. Mtakuwa ni kama Abunuwasi, ndugu zangu, viongozi wenzangu wa dini. Anakata mti hivi huko amekaa huko huko, anapanda mtu madhabahuni, unampa kijana wa Bongo Movie aigize mambo matukufu madhabahuni, anaigiza anaomba madhabahuni, kumbe haombi, anataja bure jina la Bwana Mungu. Nyinyi ni wachungaji, ni wanazuoni, mambo ya Mungu hayafanyiwi usanii hata kidogo. Mchungaji mmoja Tabata pale walimshawishi hawa Bongo Movie hawa, akaekta anatoa pepo. Amekuja binti anaita kama na mapepo sinema kabisa, anatoa pepo, binti anachemka naye anasema toka Yesu, toka Yesu. Mchungaji mzima. Sasa mchungaji huyu Biblia sio ameisomea wapi? Yaani mambo si tuko serious, tunafanya mambo kwa moyo wote. Hawa wanayofanyia usanii kupata hela. Hizo fedha ambazo mnapata nyinyi Bongo Movie za kufuru Kristo ni fedha haramu. Ni kama fedha tu ya cocaine na heroin. Ni kama fedha tu ya kuuza bangi.
We've squeezed.
Na ningeomba viongozi wa dini wote ya Kikristo, jambo hili kwenye maombi yenu mlikemee, mjue huyu ni shetani ameingia kwa hila kuzoofisha kazi ya Mungu. Kwa nini hawaeti hawaigizi mambo ya dini zingine? Kwa nini wanang'ang'ania kuact tu Ukristo, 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 Ukristo? Kuna sinema moja mimi nimeona kwa macho yangu, kijana mmoja ni marehemu, aliact yeye anauza madawa ya kulevya kanisani, anashikana na padri. Wamemcheza padri wao, lakini kanisa kabisa, kanisa Katoliki, anapeka pale kuuza madawa ya kulevya kanisani. Kama wanahitaji kuigiza uchafu wao huo, TEC, CCT na PCT muwaagize waende wajenge majengo yao kama wamefanya Hollywood, makanisa yao. Ndio ushenzi huo wakaigiza kwenye makanisa yao kule waliojenga wao, waende kule Mbweni, Mapande, wachukue pale eneo, wajenge manyumba yao ya kuigiza kutukana Ukristo. Na la pili, Mkristo yoyote ukiona kuna sinema inatukana Ukristo, inaziaki Ukristo, inafanyia mzaa mambo. Biblia inasema kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza, usiketi barazani penye mzaa. Usiketi. Mtu anafanya mzaa kuhusu Kristo, anaomba ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, huku aombi. Huo ni mzaa. Usiketi barazani penye mzaa, hiyo ni kufuru. Msishiriki dhambi zao, maandiko yanasema hiyo ni dhambi, usishiriki hiyo. Huo mkanda usinunue, aende akamuuzie mama yake, usinunue. Na msiwape location za nyumba zenu hawa kuja kufanya mambo sijui wanalala kwenye kitanda chako, wanawacheni tu nuksi tu, wakajenga nyumba zao, ndio wakae na wake zao. Mtu anaita mke wake, wanaingia jikoni, wanampeleka mabusu, baadaye amesema oh, nyumba yangu imeingiliwa na ina mapepo ya ukahaba. Wewe ndio uliruhusu mwenyewe kufanya watu wafanye mambo ya ukahaba nyumbani kwako. Mtu anaigiza nyumba yako, ana mke mdogo, nyumba yako ndio inaigiziwa, ndio ameficha mke mdogo huko. Mmeruhusu laana wenyewe. Watoto visingizio vingi tu. Sababu kubwa ya kwanza, mmekufuru sana Mungu Bongo Movie. Wale ambao hawajashiriki kutukana Ukristo, Mungu awabariki na waendelee na hiyo sinema yao. Na neno hili liwafikie Wizara ya Utamaduni. Muambie hawa vijana wenu, tumechoka kuona kila siku Kristo unafanywa maigizo, Ukristo unafanywa mizaa. Kwa nini wafanyii mizaa dini zingine? Wanajua kwamba dini zingine huwezi kufanyia mzaa ukapiga kaswida kwenye baa, Muislamu akupi kesho. Huwezi ukaigiza si mambo ya Subhana wa Ta'ala ukafanya mzaa, Muislamu akupi kesho. Sasa upole ukimya. Sasa sasa hivi na msizani ya maneno yangu pekee mzee upako. Hakuna mchungaji yoyote, askofu yoyote. Hivi ndio nawafungua macho maaskofu na wachungaji kwamba kwa nini mnaruhusu mnakaa hao waingie kanisani kufanya mambo kama haya. Wajenge makanisa yao ndio wakafanya ujinga huo. Mkitaka hiyo maigizo yenu ya Bongo Movies yapate nguvu, mwende mkatubu kwenye makanisa yenu. Kwa Mungu nimekaa kwenye baza mzaa miaka mingi. Mambo matukufu na mema nimeyatumia kupata fedha haramu. Jina lako nimelitaja bure, imeandikwa usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wewe umetaja jina la Bwana bure. Umeeti unaomba kati uombi, unaimba kati umwimbii Mungu. Unatafuta hela tu. Hela ya kuziaki baada ya kuziaki Ukristo ni kama hela kuwa anayopata leo albino tu. Kama Mungu anawahukumu wale ambao wanaoa albino, ndio Mungu atawahukumu hivyo mnaofanya mzaha kwenye kazi ya Mungu. Eti mnaimba Mungu yupo hapa, shuka Bwana, huku mna act mapicha yenu. Nyinyi ni watu wabaya sana. Sasa Bongo Movie imeshuka ni wakati gani? Mimi nimeangalia sinema mara ya kwanza nimeingia picha ya Kindi ya Amitabh Bachchan na Dharmendra na Amjad Khan mwaka 76 Iringa pale Paradise Cinema. 76 Amitabh Bachchan kijana mdogo alikuwa na miaka ilikuwa pengine 40 wakati ule. Hiyo nadhani picha ilikuwa 73, lakini 76 ilifika Tanzania pale Iringa pale Cinema. Watu wa Iringa wa miaka hii wanafahamu. Ilikuwa kila mwaka inakuja pale Sholei, inaitwa Sholei ile picha. Amitabh Bachchan mpaka ni mzee anafika miaka 80. Lakini taaluma yake, mvuto wake katika uigizaji uko juu. Ilifika mahala mpaka alikuwa waziri wa michezo wa India.
Leo huyu ukimtaka Amitabh Bachchan acheze sinema yako sio chini ya milioni 50 za Kitanzania, umpe ndio acheze picha yako. Bado jina lake linatikisa India mpaka leo na dunia, jina Amitabh Bachchan. Hakuna picha inapuuzwa akisha Amitabh Bachchan. Schwarzenegger ni mzee sasa, anazidi ya miaka 70. Ukimtaka leo Schwarzenegger acheze sinema yako, uwe mkononi una dola sio chini ya 5,000, 10,000 mpaka 30,000 mpaka 40,000. Ni mzee, lakini Hollywood anatikisa mpaka leo na uzee wake. Yeye sasa wakati tu, wakati gani? Nyie bado vijana wadogo mmechoka. Ni laana hiyo ya kuziaki Ukristo. Ni laana ya kufanya mzaa mambo ya Mungu. Mtafuta sababu, mtafuta nyingi, dawa ninayo hii, mkatubu, hiyo ndio dawa. Mzee wa upako amesema ili Bongo Movie inuke tukatubu, tumeutukana sana Ukristo. Mpaka Mungu amechoka, Mungu amemfika hapa. Nyie mnaimba nyimbo za Mungu, mnaimba kimizaa. Mnafanyia usanii nyimbo za Biblia ambazo zote wanaimba wakiongea na Mungu wao, wao wanafanyia mzaa. Mahubiri ambayo wenzako wanahubiri wanaponya watu, wanafanyia mzaa. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi wewe? Utaponaje katika ardhi ya Tanzania? Unayemkufuru Mungu ambaye wenzako wanamuomba kwa moyo wa dhati kabisa, wewe unamfanyia mzaa. Imeandikwa Zaburi, ole wake anayefanyia mzaa mambo ya Mungu, ole wake anayetaja jina bure Bwana Mungu wake. Wachungaji na maaskofu, tokeni katikati ya hao wasioamini hao. Paulo aliandika, mkatengwe nao, msikubali makanisa yenu yatumiwe na hawa, msikubali wakajenge ya kwao. Kama serikali inawasapoti hao kutukana Ukristo, basi serikali wajengee makanisa yao, ndio wakafanyia ujinga huo. Wakati mmoja mwigizaji mmoja wa Bongo Movie hawa alikuwa anaiti mambo ya utapeli pale, tapeli sana, kila wiki kwa TV moja ina TBC, tuseme kwa TBC wanamrusha sinema zake. Jeshi la polisi likasema pale sasa tusiione tena. Huyu anaita utapeli tu, maki anasupport uovu, uhalifu. Tapeli gani anatapeli watu afu akamatwi? Maki nchi haina jeshi. Ule mchezo ulisimamishwa na serikali. Na hawa wanaomdhihaki Mungu hawa, simamisheni sinema zao, kwamba huu BASATA, angalia maudhui. Mtu anachukua dini ya watu wengine, kataeni kwa maudhui haya hayafai. Hizi ni imani za watu, msichezee imani za watu. Usichezee imani za watu. Kama uamini, kaa kuna kutokuamini kwako. Wewe fanya mambo yako. Ndio. Haya. Jackie Chan mpaka leo Jackie Chan ni mzee. Hajai kushuka, maana anajua kwanza ni wabunifu wale. Anaiti utamaduni wa kwao wa Kichina, hajakufuru utamaduni wa kwao. Alikuwa anamuona mtu mmoja mwanamuziki anajaji wenzake asema huyu bwana muziki ameimba kimaadili, muziki wake hauna utamaduni. Lenyewe limevaa miereni. Hivyo wanataka sisi wote tunavaa mieleni kama wewe. Hem, fikiria tuvae mieleni wote Tanzania, kila mwanaume avae mieleni. Watoto vijana wetu wanaokwenda shuleni form 1, form 6, form 6 wavae mieleni. Mnapeka message gani kwa umma na mieleni yenu hiyo? Kwanza wewe mwanaume mzima huoni aibu? Mke wako kavaa mieleni, na wewe umevaa mieleni. Mke wako anavua mieleni, na wewe unavua mieleni. Huoni aibu? Ni kuutukana utamaduni wetu. Dume zima umekazana mieleni, alafu unaita eti wewe ni bosi wa kampuni fulani, umevaa mieleni. Hivi unataka watumishi wa umma wa TRA wanavaa mieleni? Maana mnasema nyinyi kioo cha jamii. Kwa hiyo unataka wanao kule airport mapilot wetu wanavaa mieleni na mawaziri wetu wanavaa mieleni kama wewe. Wewe bwana mzima unakwenda unasuka nywele, alafu unakwenda unataka na sisi watu wetu wa imani ya kimsaki kioo cha jamii. Na sisi tuweze kusuka nywele. Hizi ni roho chafu. Ni roho ya kuzimu. Miaka yetu sisi wakati tunakuwa, ukivaa heleni pale Iringa mjini pale, mama yako wewe na mama yako mtatafuta mtaa kukaa. Waulize watu waliokuwa wanakaa Iringa miaka 70 mpaka 80. Wewe na mama yako mtatafuta mtaa kukaa. Sasa wale wa China wale kina Jackie Chan wanaita utamaduni wao.
Bruce Lee ni marehemu, lakini mpaka leo sinema zake, amekufa Bruce Lee mwaka 72 ndio amekufa, 70 nadhani. Lakini mpaka leo movie zake, mpaka leo Bruce Lee ni marehemu, bado zinaishi. James Bond, mamovie ya siku nyingi mpaka leo bado yanaishi. Mkatubu, mwende makanisani mkatubu kwamba tumefanya mzaha sana Ukristo, tumeziaki sana Ukristo, tunaacha tangu leo. Na ningeomba message hii iwafikie kwa kule kijana mmoja anaitwa sinema, anaitwa Gabo. Gabo anaitwa sinema, hata mtu mzima ukiwa na watoto wako unaangalia. Ameita ile wanasema ile Gwaro, safari ya Gwaro. Bam bam. Ameita nyingine Gabo kule yuko kule Msoma, anavyotetea maslahi ya wanafunzi wanaovuka pale kwenye kivuko kile bila vyombo vya ulinzi pale vya kuokoa ikitokea zoruba. Bam bam. Nyingine ameact kama mwanajeshi anasaidia vitu fulani kulinda mipaka, askari wa uhamiaji. Bam bam. Hauta Gabo anavaa mieleni Gabo. Hautakuta Gabo anavaa mieleni Gabo. Lakini bam bam. Kwa hiyo nyinyi kama mnasema soko limeyumba, sio limeyumba, linakwenda kuanguka. Labda watakuja waigizaji wengine. Mbona kila mzee Majuto wameigiza miaka yote waje kufuru Kristo wala Uislamu watu kanagi. Sije kuna Majuto anaiti sio amekuwa mchungaji wa bandia. Kafa na heshima yake mpaka amezikwa na serikali. Kafa na heshima yake. Mbona kila mzee Sumoro alikuwa ni maarufu sana, wamekufa na heshima zao, hawaje kufu. Hao ambao wanaiti wachungaji wanahubiri injili, hoda rabasa, hoda baba. Hii mnapata wapi hiyo mambo? Hamna hofu ya Mungu nyinyi. Kwa nini hamna hofu ya Mungu nyinyi? Mambo ambayo wenzako ni imani, wanamwabudu Mungu kwa moyo wa dhati, wewe unafanyia mzaha. Kwa nini? Mtaishia tu mtu hata nyinyi mnawapa location hawa, sijui nyumba yako ya fahari unakaribisha mikosi. Unakuja kijana pale na unaomba location, unalipa gari lako range, limevaa mieleni yake. Unatia mkosi hiyo gari na mieleni yake. Unalipa nyumba pale, nyumba yako nzuri umejenga kwa milioni 800 300, inaiti mle na mieleni yake. Unatia mikosi hiyo nyumba, wewe unampa nyumba mtu kama huyu. Hata kama alikuwa milioni 3 kataa, mwambie kavue kwanza mieleni yako hiyo. Mwisho mwana utaacha upako wa kuzimu hapa na mieleni yako hiyo. Jenga nyumba yako ndio ukaita na mieleni yako hiyo. Katika jina la Yesu. Na nitaandika barua Wizara ya Utamaduni, na nitaandika barua kwa Baraza la Maaskofu kutoa mawazo haya. Tusikubali. Hatukatai watu kama wanaigiza. Kuna watu wanaigiza sinema za Uislamu hawa, lakini wanaigiza katika adabu sana, katika heshima sana, na zinautendea haki Uislamu, zinahimiza watu kumcha Mungu. Lakini wakati wa mambo ya Kikristo ndio unafanya makufuru kila siku kwenye kubidi zao, wanachekesha Ukristo tu, Ukristo tu, kukufuru Kristo tu. Ukristo umeokosea nini? Aliyetengeneza meli Titanic alimpuuza Mungu sana. Meli kubwa sana duniani Titanic. Wakaambia watu, hii meli yako mbona kubwa sana, haitazama. Yule bwana akasema hata Mungu meli hawezi kuizamisha. Ile meli baada ya miezi 4 ilizama, ilikufa na watu sio chini ya watu 5,000 Titanic. Ilichozamisha mpaka leo dunia haijui. Rais mmoja wa Brazil alipungiwa kura 500,000 tu apate rais. Akawaambia Brazil wenzake, mkinipa kura za 500 niwe rais wa nchi hii katika muhula wa pili wa uchaguzi wetu. Nikishinda uchaguzi, nikiingia IKULU, hata Mungu hawezi kunitoa. Usiku ule ule akati amtamka hiyo kufuru hiyo ziaka hiyo, alifia IKULU pale, alikaa IKULU siku moja tu akafa. Binti moja Marekani alishika Biblia hii akasema, ni msomi sana vitabu yeye na ni mwandishi wa vitabu. Sasa katika vitabu ambavyo nimevisoma sikuwa kitabu cha kipuzi kama Biblia. Baada ya siku 5 alifia kitandani. Kuna moto sio kutoka moto kutoka mpaka Marekani hawajui mpaka leo. Ulishuka moto wa ajabu kamuunguza, ikabaki mifupa tu.
Sasa nyinyi hamtaunguzwa na moto kama huyo au kama Titanic. Bongo movie yenu itayumba na itaanguka. Labda kije kizazi kingine ambacho kitaheshimu Mungu, ambacho kitakuwa kivaa heleni, ndio Mungu atakiinua kwenye kuigiza. Sio hiki cha wavaa heleni hiki. Sio hiki cha ambao wanakazana kutukana Ukristo tu kila siku.